La ilani ya vijana ni kuonyesha taswira halisi ya kijana wa Kitanzania.
Ni uongozi, ajira, elimu, afya pamoja na taarifa.
Vijana huyu Tanzania.
Timu hii imeshirikisha asasi 13. Mchakato ulianza kwa kupitia baadhi ya nyaraka na baadaye kukusanya maoni kwa vijana nchi nzima.
Unaweza kuwa kiongozi hata bila kuwa na title yoyote. Namna gani unaziona changamoto zilizopo katika jamii, lakini ukaziona katika jicho la tatu, kushawishi na kuweza kuandaa mikakati ya kuweza kushawishi wengine ili kuweza kushughulikia changamoto hizo.
Serikali inazingatia na inaona kwamba vijana wanahitaji kuchangia kabisa katika uongozi na kuhakikisha taifa letu linakwenda sawa sawa. Serikali kupitia SDL inatenga takriban bilioni 18 kwa ajili ya kukuza ujuzi.
Tanzania ni wewe, Tanzania ni mimi, si ndio? Hiyo mipango mitano inayokuja mbeleni.
Lazima tuwe na ndoto zetu binafsi na tuwe na ndoto ya taifa letu.
Nashukuru kuwa sehemu ya uwakilishi kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Victoria Mwanziva.
Chande Kidawi ni kaimu katibu mtendaji wa JUVIKAF Taifa.
Sauti ni mwenezi wa chama cha vijana cha NCCR Mageuzi.
Sabra Anthony Masanza ni mwakilishi kutoka chama cha ADC kama kaimu katibu wa vijana taifa.
Mimi naitwa Mbaraka Chilumba, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, nawakilisha vijana.
Na mimi naitwa Haji Abedi Haji, ni naibu katibu mkuu wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa kwa upande wa Zanzibar.
Chama chetu kimekuwa ni chama pekee
katika kujenga na kukuza vipaji, ambayo inampa nafasi kijana kuingia katika mikutano yote.
Lakini hapo hapo tunaenda kwenye uchaguzi huu kwenda kusimamia ajenda za vijana.
Serikali ya awamu ya tano itaamua kufanya uchaguzi huru na
Sisi kama vijana tuna haki zetu na tuna wajibu wetu vile vile kwa serikali. Lakini ukiangalia hapa vingi tunajadili kudai haki zetu kwa serikali bila kuangalia wajibu wetu kama vijana.